Nikwambie kitu. Nikiombea wewe, manake nikiombea wewe nitakupea siku 8. Siku ngapi? Nitakupea siku 8. Vile unataka utendewe maradufu. Ha ha. Hey! Wao ndio watakuita. Wale walikubandika majina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha ha. Hey! Ukisika tu hiyo neno pekee, wataniita, watakuita. Unajua kuna lile neno limenifurahisha. Biblia inasema ya kuwa watakuita Sayuni, mji mtakatifu. Sio wewe utajiita. Ha ha. Hey! Wao ndio watakuita. Wale walikubandika majina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha ha. Hey! Manake mwanzo walikuita wakakuita maskini. Wakasema huwezi kupata mtoto. Wakasema huwezi kuendelea. Na wao ndio Biblia inasema watakuita Sayuni mji mtakatifu. Ah! Hey! Biblia inasema ya kuwa wakuinamie. Hapo ninapata mfunuo ya kuwa mtu ambaye anainamiwa tayari yako juu. Ha ha! Hey! Wale walikubandika majina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha ha! Ndipo Biblia inasema ya kuwa watakuja kukuinamia. Mtu ambaye anainamiwa ni mtu tayari amekaa vizuri. Dada ambaye anainamiwa tayari ametengeneza nywele vizuri. Ndugu ambaye anainamiwa tayari ako naso, ndiposa anainamiwa ndio aweze kutoa. Kuanzia siku ya leo wewe si wa kukopa. Ha ha!
Naitwa Nancy Werimo toka Kawangware. Mi ni mshirika azin kwa TV namuonaga kila siku, nampenda sana.
Habari ya leo inasemekana, unaona hivyo nimekaa, huwa unaumwa na hapo na sasa ile mnakuuma nasikia ni kama kitu na kudunga kutokea kwa mgongo.
Nzuri. Ni kweli.
Shida hii ingine ni miguu, na shida hii ya miguu ikasemekana imesika watu watatu katika boma yenu.
Mama yangu
Na nani mwingine?
na mtoto wangu.
Na kuna vile inasemekana ukiamka unasikia kuchoka kama mtu amelala akifanya kazi mzito.
Ni kweli.
Na nikiangalia kwa mikono yako ninaona hakuna lile jambo na jaribu na faulu.
Hakuna.
Hakuna. Hebu fanya hii mikono hivyo na useme vifungo vyote viniondokee.
Vifungo vyote viniondokee.
Na nyinyi wapendwa mwatinda na laumu mseme vifungo vyote vimuondokee milele katika jina la Yesu.
Vifungo vyote vimuondokee milele katika jina la Yesu.
Naona ukisumbuka juu ya watoto wawili,
Ndio mapacha wako class 8 na walikuwa wamefanya tena na wakakosa school fees.
wote wawili, uko na picha zao?
Niko nazo.
Hebu inua. Na Mungu akisaidia hawa watoto wawili, na wewe utamwambiaje dada?
Nitamshukuru.
Utakumbuka
Nitakumbuka.
umetoka pande gani?
Kawangware.
Ukija hapo umetoka Kawangware. Hebu na nyinyi wapendwa mwatinda na mwambie kuanzia siku ya leo hautalia tena.
Kuanzia siku ya leo hautalia tena.
Mwambie kuanzia leo, kuanzia leo hautalia tena katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo hautalia tena katika jina la Yesu.
Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Lakini ile kitu ameambiwa, anaambiwa akifika kwa nyumba yake aseme amen mara 4. Amen mara ngapi?
Ina.
Amen.
Amen.
Watoto wako wataendelea na masomo na hakuna kifungo yote ya wachawi.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Si nimesikia ukihesabu 30,000. Ni za nini?
Nilikuwa nasema wakinilipa wale watanilipa nitakusanya nipeleke mmoja, huyo mwingine akuwa sitapata zake.
Utapata.
Haya, amen.
Watoto wako watasoma. Hata saa hii kila nimefanya nimeamurisha malaika 38.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Wakufungulie milango na waondoe maadui mbele yako.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Huyu unasema amefungwa na ulevi ni nani?
Ni mzee.
Mzee mume wako. Jina lake ni nani?
Anaitwa Muli John.
Lakini nitamuombea. Amen.
Amen.
Nitamuombea.
Amen.
Dumu katika habari ya leo.
Kweli?
Kuna wakati ninaona usiku ati una shida na kupumua.
Ni kweli.
Hii kitu inaanza kushika lini?
Usiku kama nimelala.
Una shida na kupumua.
Ndio.
Ushai kwenda hospitali kwa ajili ya hiyo shida?
Hapana, sijaenda.
Na shida nyingine ambayo inakutesa ni kuumwa na uti wa mgongo na kuumwa na miguu kule chini.
Ni kweli? Ni kweli.
Na kuna wakati ati unanyongwa na kitu
Kitambo.
kitambo.
Ndio.
Si ninaona una shida nyingine, manake kuona mbali ni shida, ukikaa unasikia macho kama iko na vumbi.
Ndio, macho yangu inatoka wakati labda kuna jua kali na nikitoka nje macho inaanza kulia.
Nitakuombea manake inaonekana ni kitu ulirushiwa.
Ndio.
Hata yule mtu alirushia wewe, si ni yule pale? Unataka nimwambie ati waje huyo mtu?
Achukue vitu zake.
Ashukue. Na nyinyi wavile mnasemaje?
Atendewe.
Mnasemaje?
Atendewe.
Huyo mchawi achukue vitu vyake.
Ndio.
Mnasema hivyo?
Ndio.
Nitakuambia kwa vile ulisema nikuombee kazi.
Ni kweli.
Maanake naona hakuna lolote na jaribu na faulu.
Ni kweli.
Na shida ingine ni hapa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wapi mke na watoto wawili?
Mako nyumbani lakini mmoja ako hapa.
Na mwingine ako nyumbani.
Ako nyumbani.
Sasa nataka nimwambiaje?
Abarikiwe.
Alafu
Na Mungu amfungulie kazi.
na Mungu amfungulie kazi.
Ndio.
Na Mungu akitenda na wewe utamwambiaje?
Nitamshukuru.
Utashukuru.
Ndio.
Utakumbuka?
Ndio.
Na nyinyi mwambieni na ikuwe hivyo.
Na ikuwe hivyo.
Sema mara nyingine.
Na.
Na ikuwe hivyo.
Brother, simama. Habari ya leo.
Mzuri.
Naona kila kitu unaanzisha huwa unaiweza kama iko katikati. Na kuna shida ambayo umekuwa nayo ya tumbo yako kumaumia kwa kitovu. Na kuna kijana wenu anakaa kuchanganyikiwa. Jina yake ni nani?
Kioko.
Kioko. Ni nini? Kuna hii sikio nasikia pa, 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 usiku.
Nikisikia kama kuna kakitu naamuka na nasugua kama kakitu kana fly.
Aje?
Kama kakitu kana fly.
Kufurahi. Nitaomba hiyo yote itaisha.
Asante.
Amen.
Amen.
Na hiyo shida aliyo nayo Bwana amalize katika familia.
Amen.
Baba, na ni katika jina la Yesu, kila mmoja elekeze ainue mkono wake na useme amen.
Amen.
Yeyote ambaye milango yake imefungwa na waganga, nimeifungua sasa.
Amen.
Wewe haujafungwa, wewe haujarogwa, wewe umebarikiwa.
Yes. Ndio.
Kuanzia leo na kuendelea.
Amen.
Hata mtoto huyo wako wa kijana nimembariki.
Amen.
Sister, ulipotelea wapi? Wapi kijana? Umemwacha nyumbani? Uliona DVD ile uko kwa hapo?
Sikuitazama.
Umekuja leo?
Nimekuja hata nimeingia saa hizi.
Kutoka ile wakati?
Nimetembea nyumaye.
Oh, hata ile DVD ilitoka, wewe nitakupea moja ukaone.
Asante.
So, unakumbuka hiyo wakati?
Nakumbuka
Mwezi gani?
ilikuwa ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Ilikuwa mara yako ya kwanza?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Na si unaona mimi nakumbuka watu, nikikuona tu nakumbuka ulikuwa hapa.
Asante.
Lakini ile naombea wewe na ile 10,000 ilikuwa unasema jana
Ndio nahitaji pia.
unahitaji pia. Baba, mfungulie mlango apate 15,000 mara tatu.
Amen.
Hiyo ni pesa ngapi? Nimehesabu baba na nikaona ni 45. Ufungulie njia apotee hiyo kwa jina la Yesu.
Asante.
Wewe uko ta mwathani agwikire atia? Ni tutitwarikane na unajua media nilikutoa kule nikakwambia ukuje hapa nataka kukuona. Wewe unataka Mungu akutendee nini?
Ngwendaga ndirikane.
Ati gwikete?
No ndirikane.
I ciana iria ingĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ciana cigana?
Ithatũ.
Ithatũ wanjĩra atĩa?
Ũmwe arĩire green card na ndathire rũraya.
Ehe. Ndathire rũraya. Ehe.
Ũcio ũngĩ arĩkirie form 4 last year na ndonete wĩra.
Ehe. Ehe.
Ũcio ũngĩ kwa mũthuriwe na nĩamũthumbũraga.
Muthu ehe. Rĩu koguo ndĩrenda tũmahoere kĩũndũ kĩu gĩothe gĩthire.
Ngĩthire.
Na arabu na Ngai akũrathime. Ngai eka ũguo ũrenda ũkamwĩra atĩa?
Nĩngamũcokeria ngatho.
Nĩ ndona nĩ kwĩna kĩndũ gĩthiaga nyũmba yaku.
Njiguaga ũtukũ kũu igũrũ.
Ũigua tarĩ kĩ?
Ndimenyaga, njiguaga nĩ kĩndũ kĩritũ.
Ĩĩ, ona nĩ kĩndũ gĩtũmĩtwo ĩ, ona ũrĩa ũtũmĩte rĩ, ĩ ũyũ. Ndũtige kũmwenda kũrũme gũtũ. Ũrenda ndĩmwĩre ta tondũ ti mũndũ mwega.
Mwĩre o indo icio ciake.
Atigane nawe na ũtige gũthumbũrwo nĩ magego. Ithe tiguo? Haya, kuja na msichana wako. Kila mmoja elekeze mikono yake miraba, kila mmoja elekeze mikono. Ulisema unataka Bwana akutendee nini siku ya leo?
Anisaidie
Usome, ufanyikiwe,
nisome nifanikiwe.
alafu ache kukasirika. Huyu mkikosana, wacha hivyo mnasemanga. Huyu akikasirika na umago na kichwa ya kukasirika, si ugonjwa.
Anakasirika kichwa kinamu. Kwa hivyo anaweza kukasirika au kukaribia kume. Baba, na ni katika jina la Yesu nakabidhi wapendwa hawa mikono yako mfalme.
Ndio Bwana.
Bwana, tazama huyu msichana vile anasikia njaa.
Ndio.
Mkumbuke ili akule kaugali mfalme, na muondolee hasira kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Nimekuombea hata njaa. Msichana anasikia njaa huyo. Alo mtazamaji wangu, nasema Bwana akubariki. Nikataka kukujulisha kwamba wakaaji wa Kayole kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5 niko katika kanisa yetu pale Kayole karibu na stage ya Soweto. Tuko opposite Kings Gospel. Kwa hivyo wakaaji wa Kayole pale stage ya Soweto karibu na Kings Gospel opposite, kuna kanisa iko hapo inaitwa Helicopter. Abe huwa ninakuwa hapo kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5. Kwa hivyo wakaaji wa Kayole, niko pale Kayole karibu na stage ya Soweto hapo Kings Gospel opposite, utaona kanisa Helicopter ambaye huwa nakuja kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5. Wakaji wa Thika, tuko na huduma pale Witeithie. Wakaji wa Thika huwa nakuja Thika siku ya Jumaa, Friday saa 5. Wakaji wa Thika nakuja Thika siku ya Friday kuanzia saa 5. Mungu awabariki, awatendee mambo mema. Asante sana. Kitu gani gari imefanya? Gari.
Ai, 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 ai.
Gari.
Ai. Ai.
Umestuka?
Sana.
Kwa nini?
Bila hiyo vitu yote umejua.
Kila mmoja asimame, kila mmoja asimame. Mashini ni ya nini? Mashini. Nasikia unaongea mambo ya mashini. Eh?
Ni machini ya rangi.
Mama bali.
Sana.
Yes. Oh.
Nzuri sana.
Nilikuwa nimekwambia nitaongea na wewe, si ndio? Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther nani?
Esther Mbone.
Okay.
Bishop ni mashini ya rangi.
Yeah?
Mashini ya rangi.
Mashini ya rangi. Baba, na ni katika jina la Yesu saidia watu hawa wote.
Saidia Yesu.
Hata dada mkumbuka mfalme.
Kumbuka Yesu.
Wafungulie milango kwa maana wewe ni Bwana.
Ndio Bwana.
Apanie mpaka kwa ni Mungu.
Yes.
Baba, na ni katika jina la Yesu na nibariki jina lako na kulinua. Ninasema ni asante kwa ajili ya ukoo kwa mbinguni mfalme.
Ndio Yesu.
Kristo mwana wa Mungu, nikiomba ukumbuke watu hawa kwa maana ni Mungu.
Kumbuka Yesu.
Wasaidie watu wako, litanisho na jina lako.
Ndio Yesu.
Wapanulie mipaka kwa maana ni Mungu.
Ndio Yesu.
Naso nguvu zote za giza na mashaitani.
Shindwe.
Kila pepo ya kutupiwa na kurushiwa. Naangamiza na kuvunja katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kati kidogo. Amen. Kuna sister nilikuwa nimemwambia pale nitamhudumia mwenye nilikuwa nasema ako na kibeti kama yangu. Na ni ukweli vile anasema ya kuwa hajai kufurahia ndoa.
Ni ukweli.
Kwa nini unasema hivyo? Na ninaona uko na shida ya kuumwa na hapa.
Pananiuma usiku.
Na kuemayama na kuumwa na miguu kule chini.
Uwaga inaniuma mmoja.
Kwa nini unasema hujai kufurahia ndoa?
Mimi niliolewa, baada ya kuolewa alafu mume wangu akakufa.
Uliolewa alafu baada ya kuolewa mume akakufa?
Sasa tangu siku hiyo niko na karibu miaka 10 sijapata mwingine.
Hujapata mwingine? Na si mambo ya mume, ulikuwa umeenda kwa mganga na ukapakwa kitu.
Yeah, nilienda.
Ile kitu ulipakwa ilikuwa ni nini?
Ilikuwa dawa nilipakwa.
Ulipakwa?
Yeah.
Mganga anasema nini?
Aliniambia eti hiyo dawa amenipaka, yani itafanya tu nitapata mume.
Hiyo dawa yenye amekupaka itafanya upate mume?
Yeah.
Na sikutoka hapo nimeona umekutana na watatu.
Nakutana nao lakini wakienda.
Wakienda.
Yeah.
Unajua mganga alipaka wewe dawa baya?
Hata sijui.
Si ni yule huyo mganga sahi? Wewe mganga. Kuja nitandike bakora 10.
Amen.
Mwanasema mganga atafanya nini?
Ataandikwa bakora 10.
Aashiria ndoa ya dada huyu.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Na ninaona kuna shida nyingine ambayo mkono ya kuumwa na mkono.
Mkono inaniuma ikiteremka na hii mguu.
Inauma?
Inauma huku ikiteremka na hii mguu.
Inauma ikiteremka.
Yeah.
Inauma?
Inauma yani kutoka kwa mkono mpaka mguu yote.
Ndio hiyo kuteremka.
Yeah.
Pigiani yenda na makofi mazuri. Amen.
Amen.
Anasema mkono inamuuma ikiteremka.
Ikiteremka na chini.
Si Bwana mponya kuanzia siku ya leo.
Amen.
Ni nini inazuia ndoa yake? Anasema mume alikufa. Na kama amekufa si ati ni kusema ati anaweza kuishi hivyo. Shetani ashinde.
Ashindwa kabisa.
Anaweza akafungukiwa na mlango mwingine. Kwa nini hawezi? Ninaona vile yuko, ninaona Bwana anataka kumbariki, lakini kuna kitu imezuia. Na kuna wakati hata naona kuna kitu inarukaruka kwa tumbo
Kuna kitu inatembea hapa kwa tumbo hapa kando.
hapa kando.
Yeah.
Na huyu mtu Mtanzania ni nani?
Mtanzania ni mimi mwenyewe. Babangu ndio Mtanzania.
Na wewe?
Na mimi ni Mtanzania sababu babangu ni Mtanzania.
Umekuwa Mtanzania sababu baba ni Mtanzania?
Mama ndio Mkenya.
Mkenya.
Yeah.
Na baba ni Mtanzania.
Baba ni Mtanzania.
Kwa hivyo umekuwa Mtanzania juu ya baba. Yeni ya makofi amekuwa Mtanzania. Amen.
Amen.
Okay, nani ako ni nani ako hapa ako na Biblia? Ka Biblia kako na ngozi ya black. Ile cover ndio ngozi tu.
Leta.
Iko na Agano Jipya na Kale. Okay. Keti tu nitakuona sahi. Naona umepigwa vita na Pastor Mujaruo, nitakuona sahi. Kila mmoja ni kama waganga wanapiga piga zile tu vitu yao, hata sisi tupiga piga Biblia.
Amen.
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 Ndio tuone mahali ndoa yake hii.
Iko.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama waganga si wanapiga piga nicha ile tu vitu inaitwa nini? Karabasi.
Karabash.
Amen.
Amen.
Hata mimi weza nipiga piga Biblia.
Biblia.
Kwa vile hata vile napiga piga hii Biblia, ninaona mganga huyu alikuwa analala na yeye. Jina lake ilikuwa ni nani?
Alikuwa
Mganga.
Yes.
Hata sijamjua.
Kwani wewe unaweza kwenda ukakubali mtu hujui? Watoto wafunge macho wote, wafunge masikio si macho.
Sijamuelewa.
Manake ninaona kuna kitu aliweka hiyo ndio inazuia. Manake unaona unapatana mtu akifika ni kukusaidia ps.
Ndivyo hata nikifungua biashara saa hizi niko na saluni na hata haifanyi.
Wewe unafikiria ni nini? Kila mmoja ainue mkono wake. Baba, hebu pelekea udada hii kabibilia pale mahali huko.
simama tu hapo.
Na muulize hii 3,000 ameweka wapi?
3,000 hata sina. Sijaweka mahali.
Baba, kila mmoja elekeze mkono. Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako, mtakapofahamu kweli kweli itawaweka huru. Huyu ni sister anataka ndoa. Naona anakwenda kufanyikiwa, naona kuna mtu amesimama hapa katikati. Huyu dada anataka ndoa, lakini kuna mtu amesimama. Huyu mtu nimesema ni mganga. Na nikaa chanzo ya shida yake na tatizo yake ya ndoa inatokana na hiyo. Yes, hiyo nimemaliza. Baba, na ni katika jina la Yesu naomba yeyote yako katika ibada ya leo afanyikiwe.
Amen.
Alo mtazamaji wangu, nasema Bwana kubariki. Nikataka kukujulisha kwamba wakaaji wa Kayole kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5 niko katika kanisa yetu pale Kayole karibu na stage ya Soweto. Tuko opposite Kings Gospel. Kwa hivyo wakaaji wa Kayole pale stage ya Soweto karibu na Kings Gospel opposite kuna kanisa iko hapo inaitwa Helicopter. Abe huwa ninakuwa hapo kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5. Kwa hivyo wakaaji wa Kayole niko pale Kayole karibu na stage ya Soweto hapo Kings Gospel opposite, utaona kanisa Helicopter ambaye huwa nakuja kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5. Wakaji wa Thika, tuko na huduma pale Witeithie. Wakaji wa Thika huwa nakuja Thika siku ya Jumaa, Friday saa 5. Wakaji wa Thika nakuja Thika Siku ya Friday kuanzia saa 5. Mungu awabariki, awatendee mambo mema. Asante sana. Kitu gani gari imefanya? Gari.
Ai, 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 ai.
Gari.
Ai. Ai.
Umestuka?
Sana.
Kwa nini?
Bila hiyo vitu yote umejua.
Mtazamaji wangu, nasema Bwana akubariki. Huyu ni Pastor Wahome wa kanisa la Helicopter. Kanisa hii iko hapa bus station, tumepakana na hekalu ya Wahindi ambayo imepakwa rangi ya yellow. Kuja kila siku Bwana hudumia watu kwa sababu ya kubadilisha maisha yao. Nimepewa neema na Mungu ya kubadilisha maisha ya watu. Sababu utakaposoma Biblia kuna kitu Daudi mwenyewe anasema. Anasema maadui zangu wananitaja kwa mambo mabaya, wanauliza nitakufa lini, jina langu lipotee. Bado mtazamaji, pengine uko hapo nyumbani na watu wakiona biashara yako inaendelea wanaweza kusema utafilisika. Wakiona umenunua gari wanasema ile gari itapata ajali. Wakiona una mke wanasema mtategana, kwa sababu adui ya mtu kazi yake ni kumtaja kwa mambo mabaya. Watu wanakutaja kwa mabaya, wanauliza utakufa lini, jina lako lipotee. Na ndio unaona sisi watumishi wa Mungu tumetiwa mafuta na Mungu ili tunene mazuri, sababu kule adui amesha kunena mabaya. Anauliza utakufa lini, jina lako lipotee, gari yako itaangamia lini, wewe mwenyewe utaanguka lini? Sababu Daudi anasema adui yangu ananitaja kwa mabaya, anauliza nitakufa lini, jina langu lipotee. Siku ya leo Bwana amenieta leo kwa TV yako kwa sababu kuna kitu nataka kubadilisha kwa maisha yako, kwa sababu wale wote waliokusuguka ni watu wanakunena kwa mabaya, wanauliza utakufa lini, jina lako lipotee. Na ile kitu ningetaka ufanye ni uchukue namba unaona kwa skrini yako, uniwekee sadaka yako mzuri. Takapoona sadaka yako nitamuuliza Mungu, ni nani anakutaja kwa mabaya? Ni nani anataja watoto wako kwa mabaya? Ni nani anakutaja? Hebu chukua namba unaona kwa skrini yako, niwekee sadaka yako mzuri. Nitakapoona sadaka yako nitaandika jina lako mahali. Nikisaandika jina lako nitamuuliza Mungu, ni nani anakutaja kwa mabaya? Sababu Daudi anasema adui yangu ananitaja kwa mabaya, anauliza nitakufa lini, jina lako lipotee. Hebu sahi sahi chukua namba unaona kwa skrini yako, niwekee sadaka yako mzuri. Nitakapoona sadaka yako nitamuuliza Mungu kama kuna watu wanakutaja kwa mabaya, kama kuna watu wanauliza utakufa lini, jina lako lipotee. Hebu sahi sahi chukua namba unaona kwa skrini yako, unitumie sadaka yako. Mimi nakwambia hivi, wale wote mnafanya kazi na wao ni watu wanauliza utafilisika lini. Ni watu hata wakiona umenunua gari wanauliza hii gari umenunua ni ya nini? Juzi nilikuwa nahudumia mtu mmoja ambaye alikuwa amenunua Nissan hii matatu. Aliponunua ile gari akaweka kwa boma, akaweka hapo nje ya boma yake. Kuna pasta alipoona ile gari imenunuliwa na hakuwa anamuongelesha, akaanza kuongea na yeye. Baadaye akambeba kama wanaenda town, alikuwa anaenda, kuna kitu ilikuwa anaenda kutengenezwa. Tangu abebe yule pasta waende na warudi, ile gari ilikuja ikakwama, ikaharibika. Na nikamuuliza, kuna mtu ulibeba, na huyu mtu ulibeba alikuwa anakuuliza kama umejenga nyumba ya kuku. Anaona umenunua gari, mko kwa gari, ameona umenunua gari, anakuuliza umejenga nyumba ya kuku. Na kutoka hapo baadaye gari ikaharibika, ikawa panya ndio zinakaa ndani. Sasa nilipoenda baada ya kuombea ile gari, ndio nikaambiwa kuna mtu alibebwa na hii gari kama iko mpya, na ndiye alikuwa anaulizia mwenye amembeba, anamuuliza umejenga nyumba ya kuku? Kumbe yule mtu alikuwa anaombea hii gari ikuwe nyumba ya kuku. Watu ni wabaya, utawaona wamekuja kwako ukiweka biashara, wanakuambia biashara ni mzuri, kumbe itafilisika. Anaongea kwa moyo wake, anauliza utakufa lini, jina lako lipotee, utateseka. Wewe watu ni wabaya. Nataka ufanye hivi, uchukue namba unaona kwa skrini yako, unitumie sadaka yako ili nimuulize Mungu ni nani anakutaja kwa mabaya, ni nani anaomba anasema ukufe, jina lako lipotee. Chukua namba kwa skrini yako, niwekee sadaka yako sahi sahi. Daudi mwenyewe anasema adui yangu ananitaja kwa mabaya, anauliza nitakufa lini, jina lako lipotee. Bado mtazamaji, pengine kuna watu wanakunenea tu mabaya.
Wanauliza utakufa lini, wanauliza utafilisika lini, wanauliza utashotwa lini, wanauliza kanisa yako itaisha watu lini, wanauliza mimi wamesa nisema, lakini wamejua nina Mungu wa ukweli. Daudi anasema adui yangu ananitaja kwa mabaya, anauliza nitakufa lini, jina langu lipotee. Hebu saa hii mpendwa mtazamaji, chukua namba, nitumie sadaka yote. Labda una uwezo wa kunitumia, sitadharau kitu utakaonitumia. Utakapotuma sadaka yako kwangu, wewe utaona majina yangu imetokea kwa simu yako na mimi nitaona yako imetokea kwa simu yangu. Hapo hapo nitauliza Mungu kama kuna watu wanakutaja kwa mabaya, kama kuna watu wanataja watoto wako kwa mabaya, kama kuna watu wanamtaja mke wako kwa mabaya, wanauliza utakufa lini ili wamchukue mke wako, wanauliza utakufa lini ili wamchukue mume wako, wanauliza utaangamia lini ili ile bagi mtoto wako anabebea vitu vya shule wake akaweke. Chukua namba sasa unaona kwa skrini yako, niwekee sadaka yako mzuri. Takapoona sadaka yako utamuuliza Mungu kama kuna mtu anakutaja kwa mabaya, sababu Daudi anasema vizuri, adui yangu ananitaja kwa mabaya, anauliza nitakufa lini, jina langu lipotee. Chukua namba sasa unaona kwa skrini yako, niwekee sadaka yako mzuri, angalau nione majina yako na tuombe sasa. Kama mko hapa nyinyi familia moja, na pengine kuna watu wanamtaja kwa mabaya, kuna watu wanataja boma yenu kwa mabaya, wanasema mna majini, wanasema mna uganga na ni ushuki. Wakiona mmenunua gari wanasema ni majini, wakiona umejenga nyumba wanasema ni tangu lini ukaona jini ikijenga. Hii ni mambo ya watu wanakutaja mabaya. Watu wanakuita mchawi, si kwamba walikuona wanasema ati mtu anasema alikuona saa 8 usiku ukisuguka, ati ukiwa uchi. Yeye alikuona usiku, alikuwa anafanya nini hiyo usiku wa saa 8? Yule ni mtu ana pepo, ana shetani ndani yake. Kazi yake ni kukutaja kwa mabaya. Anauliza utakufa lini, jina lako lipotee. Kwanza ukiona unaitwa mchawi, kuna mtu amekujaribu ikashindikana, wamejaribu kukuangamiza, mambo yao ikaoga ukuta. Na ndiye Daudi anasema adui yangu ananitaja kwa mabaya, anauliza nitakufa lini, jina langu lipotee. Chukua namba sahi sahi unaona kwa skrini yako, niwekee sadaka yako leo. Sitadharau kile utanitumia. Takapoona sadaka yako nitamuuliza Mungu kama kuna watu wanataja watoto wako kwa mabaya. Wakisikia mtu amekufa wanasema ni mtoto wako. Wakiona mtoto wako ana homa wanasema ni ukimwi. Siku hizi watu wamesawekwa uoga na watu. Sababu mtu akiona una malaria anasema kale ni kaugonjwa kale kabaya. Sababu anauliza utakufa lini, jina lako lipotee. Chukua namba naona kwa skrini yako, niwekee sadaka yako mzuri. Usijali na vile watu wanasema, wewe tuma sadaka yako. Usijali jirani anakusema nini. Tuma sadaka yako nione majina yako. Kutoka hapo wale wote wanakusema kwa mabaya, wale wote wanataka uangamie, jina lako lipotee, Mungu atawapiga na aibu. Mimi nakwambia na sikutishi. Wale wote waliokuendea kwa waganga na wachawi wakiuliza utakufa lini, jina lako lipotee, chukua namba sasa hivi utume sadaka yako. Na kuambia wale wote wanatisha tisha watoto wako, wale wanakuendea kwa majini na uganga, chukua namba sasa hivi, tuma sadaka yako. Baada ya maombi ya leo, wale wote wanakutaja kwa mabaya, wale wanataja watoto wako, wale wanakutaja wakiuliza utakufa lini, jina lako lipotee. Kutoka hapo utaona nini itafanyikia adui yako. Chukua namba sasa hivi. Wacha niombe sasa. Baba, na ni katika jina la Yesu na mkabidhi anayetazama mikono yako Mfalme, huyu ambaye anasemwa na majirani, huyu ambaye anasemwa na watu waliokuwa ambao wako karibu na yeye, wanauliza atakufa lini, jina lake lipotee. Nimetamka kwa mafuta iliyo juu yangu, mtu huyu hataagamia, mtu huyu hatapata ajali, hatakufa na ukimwi, hatakufa na kansa, hatafilisika, atainuka kuanzia dakika hii. Huyu mtu ambaye alikuwa amepigwa na majini, na muondolee hiyo majini kuanzia sasa hivi na kuendelea. Wasaidie watu wako maana ni Bwana. Fungulia milango na anga, na kutoka dakika hii na kuendelea, neema yako ikawe juu ya kila mmoja anayenisikiza na mwingine kunitazama kwa TV, katika jina la Yesu, amen. Nasema Bwana Yesu akubariki. Wale wote waliokutaja kwa mabaya, wewe ngoja uone vile Mungu atatenda. Na nikataka kukujulisha kwamba wakaaji wa Kayole kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5 niko katika kanisa yetu pale Kayole karibu na stage ya Soweto, tuko opposite Kings Gospel. Kwa hivyo wakaaji wa Kayole pale stage ya Soweto karibu na Kings Gospel opposite, kuna kanisa iko hapo inaitwa Helicopter, ambaye huwa ninakuwa hapo kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5. Kwa hivyo wakaaji wa Kayole, niko pale Kayole karibu na stage ya Soweto hapo Kings Gospel opposite, utaona kanisa Helicopter ambaye huwa nakuja kila siku ya Wednesday kuanzia saa 5.
Wakaaji wa Thika, tuko na huduma pale Witeithie. Wakaaji wa Thika huwa nakuja Thika siku ya Jumaa, Friday saa 5. Wakaaji wa Thika nakuja Thika siku ya Friday kuanzia saa 5. Mungu awabariki, awatendee mambo mema. Tukutane tena wakati kama huu. Aliyesema kwamba utakufa jina lako lipotee, Mungu atamwaibisha mchana. Asante sana.